Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba akionyesha alichokibeba, huku Watanzania wakiwa na shauku ya kujua kilichomo. Ni siku ya bajeti kuu ikieleza mapato na matumizi ya serikali 2022-2023. Dr. Mwigulu anaanza hivi.
Hii ni bajeti ya serikali ya awamu ya sita, serikali ya CCM inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sehemu yeyote kwenye hotuba ambayo mtaona imekidhi matarajio, hayo ndiyo maono yake rais wetu. Na sehemu yeyote mtakayoona maelekezo, hayo ndio maelekezo yake. Na pale yamkini mkiona haijakidhi sana matarajio, basi hayo ni mapungufu yetu Wizara ya Fedha katika kutafasiri maono yake. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa tathmini na uhimilivu wa deni la taifa, hadi kufikia Aprili 2022 deni la serikali lilikuwa shilingi trilioni 69.44, sawa na ongezeko la asilimia 14.4 ikilinganishwa na shilingi trilioni 60.72 Aprili 2021. Kati ya hizo, deni la ndani ni shilingi trilioni 22.37 sawa na asilimia 32.2, na deni la nje ni shilingi trilioni 47.07 sawa na asilimia 67.8.
Mikakati ya sasa ni kupunguza matumizi.
Kwa upande wa sera za matumizi katika mwaka 2022-2023, sera zitakuwa za kubana na kuondoa matumizi yasiyo ya lazima. Katika kutimiza azma hiyo, serikali inatarajia kudhibiti ununuzi na matumizi ya magari kwa kuzingatia waraka wa Rais namba 1 wa mwaka 1998 kuhusu hatua za kubana matumizi ya serikali na waraka mkuu wa utumishi wa umma namba 2 wa mwaka 2021. Wenye staili za kuwa na magari wakopeshwe watumie magari yao, watasimamia vizuri matumizi ya magari hayo, watasimamia vizuri matengenezo, watasimamia vizuri mafuta, watasimamia vizuri vipuri. Mheshimiwa Spika, tutaondoa utaratibu uliozoeleka. Dereva na gari anapitishwa chini, bosi anapanda ndege labda kutoka Mwanza au Mbeya, anasema tukutane Dar es Salaam na kurudi hivyo hivyo. Kuna utafiti uliwahi kufanywa na nikaweza kuupata. Siku moja yalibainika magari ya serikali yalitokea Dodoma kwenda Dar kwa siku yalikuwa 132, na yaliyokuwa yanatoka Dar es Salaam yakipishana na yale yanayokuja Dodoma yalikuwa 76. 132, 76 kwenye ruti hiyo hiyo, na njiani humo 8 yalikuwa yamepinduka. Je, kwa mwezi gharama ni kiasi gani? Kama utaratibu huo wa kuwakopesha magari watumishi wenye staili za magari na gharama za matumizi na mambo mengine, gharama zitashuka serikalini takribani kutoka bilioni 550 kwa mwaka hadi bilioni 50.5 kwa mwaka. Hiyo ni saving ya zaidi ya bilioni 500, na fedha hizo zitakazookolewa zitafanya shughuli ya ununuzi wa madawa muhimu hospitalini, watu wetu wasikose dawa wanapoenda hospitalini, na zinaweza zikatoa mikopo kwa wanafunzi wanaosoma vyuo vya kati ambavyo hatujaanza kutoa mikopo hiyo, na kutekeleza shughuli zingine za maendeleo.
Dr. Nchemba anataja ahueni kadha wa kadha kwa Watanzania.
Napendekeza kuanzisha dirisha maalum kupitia TASAF itakayosaidia watoto wanaotoka familia maskini. Kwa kuanzia, Mheshimiwa Spika, napendekeza kutenga shilingi bilioni 8 kwa ajili ya watoto wanaotoka familia maskini. Kuna vijana wanaotoka vijijini kwenye shule za kata wanafaulu kwenda mikoa ya mbali. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM, anaguswa sana na tatizo hilo kwa watoto pamoja na wazazi wanaopata shida kutokana na ukweli kwamba hakuna shule za high school kwenye kata. Kwa sasa wanafunzi wa kidato cha 5 ni takriban 90,000 na kidato cha 6 ni takriban 56,000 na mahitaji ya kifedha ni takriban bilioni 10.3. Ili kupunguza gharama za watoto hao, Mheshimiwa Rais, kama Mheshimiwa Rais alivyoielekeza Wizara ya Fedha, napendekeza kufuta ada kwa wanafunzi wa kidato cha 5 na 6 katika kuhakikisha maslahi ya wastaafu waliotumikia taifa letu kwa uzalendo na uadilifu.
Na bidii kubwa wananufaika nayo. Serikali sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan imeridhia kuongeza malipo ya mkupuo kwa wastaafu katika asilimia 33 badala ya asilimia 25 iliyopendekezwa. Aidha, Mheshimiwa Rais amenituma nipendekeze kama ifuatavyo: kutenga fedha za takriban bilioni 45 kwa ajili ya miundombinu pamoja na mikopo kwa ajili ya wamachinga katika mikoa yetu.
Kuongeza idadi ya wakaguzi wa ndani, nafasi ya wakurugenzi kufanyiwa usahili, kupunguzwa mishahara kwa wanaotenguliwa nyadhifa zao, watumishi wasio waaminifu kuondolewa, ajira kupitia sekta ya kilimo kufikia milioni 3 2025 ni kati ya mambo yaliyotajwa kuchukuliwa hatua za haraka 2022 2023. Waziri Dr. Mwigulu Nchemba ameomba kiasi cha shilingi trilioni 41 kwa mwaka wa fedha 2022 2023. Endelea kufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zeituni Mkwama kutoka Dodoma.